Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Okay. Zuu Mkushi, una sura mbaya. Asante sana, nashukuru. Hii sura yangu mbaya. Thank you very much. Thank you.
E bana, mitandaoni kuna watu wa kila aina. Kuna watu ambao wana busara, kuna watu ambao hawana busara, kuna wapole, kuna wakali, kuna wakorofi, kuna watu ambao hawataki kupitwa na kitu, kuna wambea, sio, kuna wataalamu wa mambo. Mimi kuna watu wanawaitaga wataalamu wa mambo. Unajua wataalamu wa mambo ni watu ambao yani ni wako juu ya wambea. Kuna watu pia ambao wameshavurugwa, yani kuna watu wamevurugwa automatically. So ukiposti kitu tegemea kuona kila aina ya comment. Moja kati ya comments ambazo kiukweli huwa zinawaboa dada wengi ni baada ya kuposti picha then akaambiwa we ni mbaya. Kitu hicho aliwahi kukizungumza Gigy Money. Pia kimempata Tanasha Donna Oketch all the way kutoka 254 ambaye siku ya jana alikuwa pale Mlimani City akifanyiwa birthday party na nguli wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz, ambaye ndiye anashikilia pale, anashikilia chuma hataki kabisa kung'atuka, yani kama nati imekaza. Nataka kujuza tu habari njema kwamba right now Tanasha Donna ni mjamzito, yani ujauzito wake una miezi 7. Siku ya jana Diamond Platnumz alithibitisha hilo. Sasa alikuwa live siku ya jana and kuna jamaa mmoja, shabiki mmoja, mtu mmoja akamwambia wewe una sura mbaya sana. Hivi ungekuwa wewe ungereact namna gani? Tanasha Donna akaambiwa wewe una sura mbaya sana. Nitakuwekea hapa uitazame hii video akiongea Tanasha Donna baada ya kuisoma hiyo comments, then jibu ambalo alimjibu wewe una sura mbaya sana. Unadhani alimjibuje? Mtazama hapa then nitarudi.
Okay. Zuu Mkushi, una sura mbaya. Asante sana, nashukuru. Hii sura yangu mbaya. Thank you very much. Thank you.
Kama ulivyomsikia Tanasha Donna hajataka kujibizana na huyo jamaa, amesema tu asante. I don't know ni mdada sijui ni mkaka, I don't know. Bana, unahisi ni sawa kwa mtu kutokea huko from nowhere then ukaenda kumtukana mtu, ni sawa au sio sawa? Utaniachia maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Kiukweli baada ya watu kuitazama hiyo video and right now ina trend sana mitandaoni, wamempongeza na kumsifu Tanasha Donna Oketch cause angekuwa mtu mwingine hapo angepanic akaanza kujibizana na huyo shabiki, lakini Tanasha pia wamempongeza. Apart from that wamempongeza pia kutojihusisha na ugomvi na ex wa nguli wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz. That's why hujasikia anamrushia kijembe sijui ZARI, hujamsikia anamrushia kijembe Wema Isaac Sepetu, hujamsikia anamrushia kijembe sijui Hamisa Mobetto, no. So wanamuita mtu ambaye hana makuu, yani mtu ambaye hana makuu, mzungu wa roho. Una lipi la kusema juu ya hili? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Beyond the MIC as normal as usual, mtu mzima mwenye middle simba MIDDL3DD3 Simba Young oji kabisa nsioze. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook as well as Twitter pia. Natumia jina moja tunalo Dusimba, ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time. Nisiwe mnafiki, nawapenda na najua mnajua kama nawapenda. Bana, bye bye.
Konki fire, Konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle Simba, Middle Simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.